Acha nikupe stories za town ambazo zimetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo. By the way, msanii Harmonize bana ameingia kwenye headlines. Kwa hii ni baada tu ya kushare video clip kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha ngoma yake ambayo inafuata kwa sasa, ngoma ambayo ameipa jina la Zanzibar, huku akimshirikisha msanii anaitwa Bruce Melodie. Harmonize mwenyewe amethibitisha kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba Ijumaa hii ataachia kazi yake mpya ambayo ameipa jina la mji wa Zanzibar, na iko kionjo ameonyesha chorus ambayo inaimbwa jina la Zanzibar pale kuonesha jinsi gani yaliyo mapenzi yake makubwa kwenye mji huu wa Zanzibar. Huu ni utaratibu mpya wa kwake Harmonize kuachia kazi kila siku ya Ijumaa. Kipindi cha nyuma kidogo hapo kupitia mtandao wake wa Instagram alifunguka kwamba kila siku ya Ijumaa atakuwa anaachia kazi zake. Hii ni inakuja baada ya yeye kusema kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba atakuwa anaachia kazi kila siku ya Ijumaa. Mashabiki zake wasikae kinyonge, wasikose kazi yoyote kutoka kwake kwa sababu ya yeye kutoachia ngoma. So ameamua kuachia ngoma hii siku ya Ijumaa kama utaratibu wake wa yeye kufanya kazi na kuachia mziki mzuri ili mashabiki zake wasikae kinyonge. Story kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ni kufuatia na title ya ngoma yenyewe ya Zanzibar, na ameachia kipande kifupi sana though hatujui kitu gani ambacho kimeimbwa ndani mule. Acha nikupe swali hapa uweze kujibu kwenye comment huko. Nikikwambia Harmonize ameimba ngoma ya Zanzibar, pengine kichwani kwako kinakuja taswira gani kuhusiana na mji wa Zanzibar? Je, atakuwa amesifia masuala ya utalii, watu wake wakarimu, marashi ya karafuu au kitu gani? Drop comment yako hapo niambie kitu gani unadhani Harmonize amekiimba mule ndani na utakuwa unakifikiria kwa muda wote before ngoma haijaachiwa. Huyo ndo Harmonize kwa siku ya leo, amefanya ya kwake kwenye mitandao huko mbalimbali ya kijamii. Tunamfahamu bana, akiamua jambo lake hajawahi kushindwa. Mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Bye bye.